Kwa sababu sisi Waislamu tuna kawaida ya kujifikiria mimi, Adam Kigoma Ali Malima, nimesimama hapa mimi, nikiondoka inakuwaje? Unaacha nini ambacho wenzako wanasema hii ni manufaa kwa ajili ya umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na hakuna kitu tunachoacha kikubwa kama ilmu. Ni vema ufanye jambo kwa kujua kabisa hili jambo nalolifanya sio, lakini unajua unafanya, kuliko unafanya jambo silo lakini hujui. Tusiposoma tukazikazania ilmu zote mbili, yale mambo mazuri mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametuweka tuishi nayo hapa duniani ili yatutengenezee pepo zetu, hatutozipata. Natoaga mfano mmoja mgumu. Mtu kampeleka mkewe hospitali, kafika pale kaambiwa aingie ndani mke wake kwa daktari. Anatoka anakuta daktari katoka ana msuli kama mguu wa ng'ombe. Anamuuliza, ehe, mke wangu ndio ulikuwa ndani na huyu bwana peke yako? Ndio. Si ulikuwa unaumwa maziwa? Ndio, machuchu yalikuwa yananiuma. Kwa hiyo katomasa tomasa mote. Naam, kagusa wote humu mume wangu. Maumivu yakashuka chini, ukagusa. Ndio, si daktari. Kanuna wiki nzima hataki kuongea na mkewe. Kwa nini umemruhusu daktari kakushikashika mote humu? Kwani kulikuwa hamna madaktari wa kike? Ye mwenyewe hakusomesha mabinti wake. Ulitaka mule ndani asimame nani? Tunakwenda mahakamani, tunapigwa. Angepatikana mwanasheria fulani na fulani na fulani na fulani, wangesaidia kusimamia mambo yenu. Hawapo, hatukuwaandaa. Kuja fursa za kazi, mainjinia, manani, hatukuwaandaa. Wenzetu wanaandaa watu wao, na sisi tuandae. Hakuna ubaya katika hilo. Fursa hizi zinazopatikana ni za wote, na sisi tukae tuandae madaktari, walimu, na haswa wale madaktari wa kike ambao tukienda pale unataka mkeo akienda ndani achunguliwe na daktari wa kike mwenzake, wanaandaliwa. Tunataka mabinti zetu akienda shule wakasomeshwe na walimu ambao watoto wenzao wa kike wanaandaliwa. Ila kuna jambo moja tunapoandaa wale, lakini huku tukakumbuka kwamba kuna maswala ya ibada na Qur'ani na suna ya Mtume na mambo yale mazuri mazuri yanayomtengeneza mtu katika mustakabali mzuri wa Kiislamu. Inamfanya yule daktari anapokuwemo mule ndani anakuwa kama daktari mmoja, Mungu amrahamu, alikuwa anaitwa Profesa Jahazi, ndio alikuwa bingwa wa sukari nchi nzima hii. Anafanya mambo yake pale Muhimbili, akitoka saa 7 kamili yuko msikitini, saa 10 pakiaziniwa yumo, bingwa wa kazi yake, na huko kwenye ibada yumo, hata wasiwasi hana, lakini bingwa wa sukari, bingwa wa magonjwa ya moyo, bingwa wa mifupa. Tunao wachache, lakini tunao. Anakuwa bora zaidi pale ambapo huku yumo na huku yumo, lakini pale ambapo anakuwa bingwa wa masuala yote ya kiuchumi, alafu anateuliwa na Mama Samia, anakuja kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, alafu anakwenda pale, mnakwenda kumuona pale, kauli moja, hawa nao Waswahili Swahili na mikanzu kanzu yao bwana. Shida zinaanzia hapo. Anaona haya kutambuliwa miongoni mwenu, hana fahari na jambo lake. Mimi nimeshaona mengi kiasi cha kuacha kumwambia mtu huyu ana hili, kila mtu ana lake. Tumombe Mwenyezi Mungu atusamehe inshallah. Kesha Mwenyezi Mungu ajalie tupendane na tukumbushane haya ya kwetu, ili hata ikitufika safari basi kila mtu aondoke na safari yake, ikiwa Mwenyezi Mungu amemjalia mwisho mwema. Hili kubwa na waomba mkijipanga katika kuhakikisha kwamba vile vizazi vyetu vitakavyokuja, si tukishaondoka, hii dini ya Mwenyezi Mungu atakuwa nayo na utawala ndani ya ardhi ya Mwenyezi Mungu atakuwa nayo. Yote yanasaidia katika kuisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu. Tunapokuwa hatumo, mtatengenezewa mambo ambayo yatawafanya msiwemo na mkashindwa hata kuabudu. Mimi kwa nafsi yangu nakuombeeni sana, kila mtakapopata kunyanyua mikono, msiache kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ana mahaba makubwa na sisi na watu wa Mwanza kwa ujumla wetu. Amenielekeza nije Mwanza na kuja kuishi miongoni mwenu. Anachotaka yeye ni kwamba Mwanza isimame, iwe na ustawi mkubwa, iwe na uchumi mkubwa, iwe na usalama. Mwanza ndio mji wa pili kwa ukubwa Tanzania.
Na Mwanza ina uchumi mkubwa sana. Kwa nini watu wa Mwanza wawe malofa? Sasa zile fursa nenda kazibaini, wanyanyuke watu wa Mwanza. Maelekezo yanapokuja wanyanyuke watu wa Mwanza wote pamoja na sisi. Sasa kwenye mambo yenu ya Mwanza, hapa Mwanza hamko kama mnavyostahili kuwa. Mwanza ni kubwa na nyinyi mnatakiwa kuwa wakubwa. Hakuna dhambi kwenye kutamani mambo makubwa, as long as tunakumbuka kwamba kuna la ilaha illallahu Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo nawaombeni dua zenu, tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kumtia busara na hekima, ampe ulinzi, amnusuru na mabalaa rais wetu kipenzi chetu. Na mimi mkinikumbuka kwenye dua zenu, alhamdulillah, nitashukuru. Mzigo niliopewa ni mkubwa. Nilipoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara, nilipofika pale nikaiangalia ile hali, panga mkononi saa zote, kasa ya Allah nivushe salama. Miaka 4 nikavuka, nikaenda Tanga. Kila sehemu ina mambo yake, lakini Tanga nuru yake moja ni kwamba kila hatua mbili pana msikiti, kila hatua mbili pana msikiti, lakini nao wana mambo yao humo humo. Nikamwomba Mwenyezi Mungu salama, akanipa mwezi mmoja na miezi 3, nimeondoka. Imempendeza Mwenyezi Mungu nije Mwanza kwa kazi aliyonipangia, lakini sitotoka wala sitofanikiwa isipokuwa na nyinyi mnisaidie kuniombea dua. Hizi kazi ngumu, hasa unapofanya kazi na ndugu zako na unaamua mambo yao. Kwa hiyo naomba na nyinyi mnisaidie kazi iwe nyepesi, na yale ambayo Mwenyezi Mungu amenikusudia na yale ambayo wenzangu wanatarajia kwangu niweze kuyafanikisha. Katika hilo siwezi kufanikiwa isipokuwa narejea tena, mniombee dua inshallah. Mwisho tujiombee dua sote inshallah. Katika haya malengo yetu ya kuinyanyua Mwanza na kuneemeka na nini, Mwenyezi Mungu atufungulie riziki zetu na mambo yetu, na katika jamii yake ya viumbe jini na binadamu atunyanyue, tutambulike kwamba sisi ni watu wa namna fulani. Ummat Muhammad una nuru yake, una nafasi yake. Mwenyezi Mungu atujalie heri zote hizo. Na mimi nawashukuru. Yako mambo, kama mkiwa na mambo yenu pale ofisini kwangu ni ofisi yenu pamoja na wengine wote. Sasa huwa naona wengine wanakuja, wengine wanakuja, wengine wanakuja. Nyinyi mnakuja na salamu za mialiko za shughuli. Nawaambia mnaokasirika, shauri yenu, mimi ni wenu. Mwenyezi Mungu akinidondosha hapa pa, mnakimbilia hapo nje kwenye duka la sanda, mnanikosha pale, mi wenu. Wenzenu wakija pale, wakuja na michango ya majengo. Nyinyi mkija mkuja na mialiko ya shughuli. Mmenielewa?
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.